Unatazama Quiz TV, nyumbani kwa watu wote.
Mpenzi mtazamaji, hii ni Quiz TV. Moja kwa moja leo tumesema tutafika katika mji wa Kilgoris, ambamo tumefika kanisa moja inaitwa Tabernacle Revival Ministry. Ni kanisa ambao kwa kweli sifa zake zimeenea kote. Ndio maana sisi wana Quiz TV tukaonelea ni vyema tukifika katika hii kanisa tukutane na mchungaji mwenyewe eneo, ili tukaweze kuzungumza naye aweze kutuelezea moja mbili kuhusu hii kanisa yake. Kwa hivyo mtazamaji, nakwambia usiondoke, kuwa nami hapo hapo tunapoongea na mchungaji. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Karibu. Thank you.
Asante.
Amen.
Mi naitwa Alex na hii ni Quiz TV.
Amen. Karibu. Yeah.
Tumetembea katika ili kanisa lako, kwa maana ni kanisa kwa kweli. Nikiwa kule sifa zako nasikia Tabernacle, Tabernacle, Tabernacle. Tukasema ya kwamba ni vizuri tufike katika hiyo kanisa sisi wenyewe tujionee inaendeleaje.
Kweli. Yes.
Kwa hivyo tulifika tukapata ibada inaendelea, lakini tunashukuru Mungu tukajipa moyo kunjufu kidogo, ibada imeisha, nasi pia tumebarikiwa katika ibada.
Karibu. Amena.
Sasa ndio imeisha, tukasema wacha tuzungumze na wewe moja mbili tatu, ndio tuonelee ETV ni hii kanisa inaendeleaje.
Yeah.
Kwa majina kwanza unaitwa nani?
Mimi kwa majina ninaitwa Bishop Charles Abiri.
Yeah.
Mimi ndio askofu mkuu wa kanisa hili wa Tabernacle Revival Ministry.
Yeah, wa. Yeah.
Na namshukuru Mungu kwa sababu umbali huu tumefika.
Kwa kweli. Asante sana. So, umesema wewe ni bishop.
Mimi ni bishop.
Bishop kwa kweli unajua ni jina ambalo lina heshima yake sana. Kwa hivyo pia kama umesema wewe ni bishop, ina maana ya kwamba kuna madhehebu mbalimbali ambazo umesifungua chini ya hili jina la Tabernacle Ministry. Ni kweli sana. Hapa tutafika katika hicho kipenge. Sasa mtumishi wa Mungu, nikuulize, hebu nielezee kidogo haswa kuhusu hili kanisa yako, kwa maana hii kanisa kwa kweli iko na sifa za kipekee. Sisi nikasema ya kwamba ama sisi nikalinganisha kanisa lingine. Okay, kila kanisa ina sifa zake, ila hii Tabernacle iko na sifa zake ambazo zinafuma kwa kiupekee kabisa, na iko na jina zaidi.
Ni kweli, ni kweli.
Na pia wakati nilifika kanisani, kwa kweli niliona watu wamefurika, kanisa imejaa, kanisa iko smart mpaka nikaona kanisa imekuwa ndogo. Ilitokeaje ama imekuwaje ya kwamba hizi sifa na hiki kibali unacho namna hii, kwani ilitokeaje?
Tabernacle,
Yeah.
mimi ndio founder.
Wewe ndio founder.
Miaka karibia 12 mimi tulianza na Isakol, ni wito pamoja na mke wangu.
Ni wito.
Tumekaa Narok miaka, na kutoka huko Mungu akaniita Tanzania. Kutoka Tanzania Tabernacle imeanza. Mama alikuwa na uimbaji kanda yake inaitwa Tabernacle Gospel Singers.
Yeah.
Ndio tukakaa chini kwa sababu Mungu alituita.
Ni mwito.
Ni mwito. Tukakaa chini na mama tukawa na maono. Tukasema it is a call.
Yeah.
Ni mwito ulikuwa ndani yangu kama mimba. Na Mungu akatunenea, tukachaza, tukaform huduma inaitwa Tabernacle, tukatoka kutoka Tabernacle Gospel Singers ikaja to Tabernacle Revival Ministry ambao tuliregister 2010.
Yeah. Okay. Kwa hivyo hii huduma iko registered.
It is registered under the Act of Kenya.
Yeah.
This is a huduma imekuwa registered.
Yeah.
It is well known all over the world.
Amen.
Na ninamshukuru Mungu kwa sababu tuko na matawi hapa, nina matawi Lodwar, na matawi hapa, na matawi Kisii.
Yeah. Amen.
Mimi nikiwa ndio hapa ndiye headquarter ya Tabernacle Revival Ministry Kilgoris.
Hapa ndio headquarters. Kilgoris. Yeah.
This is the headquarter.
Yeah.
So tunamshukuru Mungu kwa sababu ya umbali huu. Namba 2, umeniuliza kuhusu ni sifa gani?
Yeah.
Ni neema Mungu ameweka ndani yangu. Biblia imesema kwamba na ishara hizi zitafuatana pamoja na waaminio.
Ni kweli.
Mungu ameweka kipawa cha kipekee na Mungu amenipa kibali na upendeleo.
Ni kweli.
Ninapokuwa hapa na nchi ya nje, Mungu amenitumia sana. So hiyo sifa, na mimi nimekuwa nikienda sana katika mtandao, kwa simu nimekuwa nikuwa live.
Ukienda live.
Then kutoka pale watu wameona, wengi wamekuja kwa sababu ya kuhudumiwa, miujiza inatendeka hapa.
Ni kweli.
So hiyo imefuta watu na watu wamependa, wamejipatanisha na huduma huu.
Kweli kabisa. Ni kweli.
So huo ndio mbali tumefika.
Amen. Na sasa mtumishi, nashukuru sana kwa ajili yao. Nimesikia ukisema ya kwamba umetembea nchi.
Tofauti mbalimbali. So far venye tumeketi hivi, umefika nchi gani na gani kwa ajili ya Injili?
Nimetembea nchi tangu tuanze nchi za Afrika, nimeenda Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Southern Sudan, Zambia.
Wow. Wow. Wow.
Nimekuwa nikihubiri injili hapa hizo mataifa.
Amen.
Yeah.
Kwa hivyo kwa kweli ni kama Mungu amekutumia zaidi kwenda viwango vingine vya juu.
Aha.
Sio bure hii kanisa kwa kweli ina sifa zake, kwa maana nilikwambia mwanzoni ya kwamba mimi nikiwa katika pite pite zangu nilisikia sifa za Tabernacle na zimekuwa zikigonga katika vichwa vya habari. Ndio leo nikasema wacha nije mimi mwenyewe nijionee.
Yes.
Nashukuru Mungu kwa maana wakati nilifika penye nimesema mwanzoni, nimeona penye ibada inaendelea.
Karibu.
Kwa kweli ni ibada ina nguvu zaidi, ni ibada ina nguvu zaidi.
Amina.
Sasa baba, nikuulize, una maono gani kuhusu hii huduma yako kwa huu umbali umefika? Sasa una maono gani kuendelea mbele, ama uko na maono gani?
Maono. Kwa sababu vile Mungu ametupanua. Nina maono kwa sababu kanisa imekuwa ndogo na hapa ndio headquarter. Nina maono ya kutaka kumjengea Mungu madhabahu ya watu ambao seated 3500 and above.
Wow.
Hiyo ndio maono niko nayo na nimemwomba Mungu kuanzia mwaka huu ninaanza kujenga madhabahu kwa sababu hii imekuwa full.
Yeah.
Na ninaona kuna mambo Mungu anaanza watu upendeleo ule mji unafurika hapa.
Kweli. Kweli.
So sasa ni hiyo na maono, naomba Mungu, na kama kuna watu wananitazama all over, anaweza kuwa pengine and can support the ministry kwa sababu ya ile unataka kusupport kwa sababu ya kupanua ufalme wa Mungu, you're welcome.
Yeah. Amen.
Kuna namba tutawapatia siku hapo chini kupitia kwa mtangazaji. Kuna namba zitakuwa hapo in the case of anything all over, mnaweza kusupport tu kwa sababu ya maono haya niko nayo, Mungu akaweza kukubariki kama kunaye.
Yeah.
Kama kuna mtu anaweza kuwa na hiyo call kuguswa kwa sababu ya kupanua ufalme huu, karibu.
Asante. Na sasa mtumishi, kumalizia, naomba nikuulize hivi. Je, kuna labda mtu ambaye wako na shida mbalimbali? Unajua binadamu huwa tuna shida.
Yes, yes,
Labda kuna mgonjwa mahali fulani ametazama haya mahojiano na amesikia venye unaongea.
yes.
Je, unakubalingi mtu kuja kanisani na kuombewa kama ni mgonjwa? Kanisa lako hapa mtu atakuja na umfanyie deliverance?
Sasa hapa huduma huu inaandikwa Tabernacle Revival Ministry, kisima cha uhai. Nataka wapate vizuri mtazamaji wangu. Kisima cha uhai. Hapa wagonjwa wanaletwa. Hapa unapoingia hapa, kwa sababu ni kisima cha uhai, tumeona Mungu akifungua watu hapa kwa madhabahu haya. Namba 2, Biblia imesema ya kwamba tulituma neno likaponya. Nimekuwa nikiombea hata watu kutoka kupitia kwa mtandao, anapokea uponyaji mahali pale. Saa hii haya madhabahu yana nguvu hata kufungua watu all over, mahali popote wapo. So hapa ni kisima, hapa wagonjwa wanaletwa, na ninaomba tu hata kama kuna mtu mgonjwa, ninaomba hapa ndio kisima, hapa ndio unastahili kuwa, hapa Mungu yupo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Haya madhabahu yanajibu. Kama kuna jambo lolote, kuna mahitaji yote, kuna shida yoyote, just come. Na kama huwezi kufika, unaweza kunipigia simu kupitia kwa namba ambaye wataweka hapo katika screen hapo. Unaweza kunipigia one by one na kuombea, na muujiza wako utapokea hapo hapo.
Amen.
Amen.
Sasa mtumishi, ni siku gani ile na ile ambao hii kanisa huwa unapatikana? Tuseme ni Sunday peke yake ama kuna siku zingine katikati ya wiki?
Wow. Katikati ya wiki kuna siku ambayo nimeweka ya kuombea watu one on one on Thursday.
Yeah.
Alhamisi ndio siku yangu ya mtu yoyote ambaye kuna mahitaji. Unakuta niko kanisani hapa ninahudumia mtu mmoja kwa moja Alhamisi kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Alhamisi.
And then Jumapili ibada ambayo inaitwa ukombozi, main service. Hapo ndio tena nafanya ukombozi, watu ndio wagonjwa. Alafu tuko na ibada ingine jioni Jumapili kama leo tuna ibada inaitwa Miracle Service.
Yeah.
Miracle Service sio kanisa letu tu, sio washirika wetu. Watu wanatoka all over katika within this city and out of this city kuletwa hapa kwa sababu hiki ni kisima.
Yeah.
Hapa ndio makimbilio.
Hey. Amen. Mchungaji, nimebarikiwa zaidi, nimesikia ni utukufu zaidi.
Amen.
Kwa hivyo mchungaji, mimi chenye nitasema upande wangu ni kwamba, ama sisi kama wana Quiz TV ni kwamba kwa kweli tumefika hapa na tumejionea yale tulikuwa tunasikia kwamba kweli ni kweli.
Yes. Amen.
Na tuna bahati sana kwa maana kwa kweli venye nimeambiwa, hata tuliongea na mshirika wakasema askofu wetu kupatikana si kimchezo. Nashukuru sana kwa maana tuna bahati sana kwa maana venye tumekupata hivi sio virahisi. Upatikani, wewe ni mtumishi ambaye huwa unafanya mikutano mbali.
Kidogo tu ni kweli kunipata this last week. Mimi nimekuwa mkutano mkubwa sana Tanzania, sehemu moja inaitwa Korogwe, Tanga. Korogwe, Tanga.
Korogwe, Tanga ni Tanzania.
Tanzania. Kama kuna watu wanaweza zamani, nimekuwa pale kanisa la mahali inaitwa Majengo EHT Korogwe.
Wow.
Nimekuwa na mkutano mkubwa sana, Mungu akafanya mambo makubwa.
Amen.
So mimi nimeingia hapa kwa sababu tatu wiki hiyo wiki nimekuwa Tanzania. Niliingia Jumanne kwa sababu nimekuwa na mkutano mkubwa tu.
Amen.
Kuna mkutano uko Kampala mwezi ambao ni mwezi wa 7 nitakuwa pale.
Wow. Uganda.
Mungu amenijalia neema hii kwenda all over the world, na kwa sababu ya hii neema.
All over the world.
So ninaalika mtu, kama kuna mtu kwa hiyo inji nitakapokuja tutakutana pale.
Ni kweli. Amen.
Na zaidi ya hapo, karibu kwa kisima cha uhai. Kama kuna mtu ako karibu hapa all over Nairobi, Mombasa, South Africa, Zambia, Uganda, Kampala, all over. Kama kuna mtu yeyote uko na hitaji, this is the place you are supposed to be. Magonjwa hapa, Mungu anatenda mambo makubwa, mlete tu na Mungu atamfungua. Yesu atamfungua. Mungu awabariki. Amen. Karibu.
Asanteni mtumishi.
Thank you so much.
Nimeshukuru sana.
Karibu.
Wacha Mungu akubariki.
Amen.
Mtazamaji, tunashukuru zaidi venye umesikia tumefanya mahojiano kidogo na mchungaji na umesikia venye amesema. Kwa kweli ni ukweli, kwa maana sisi wenyewe tumejionea. Kwa hivyo nakwambia asante kwa muda wako na asante kwa kutazama. Endelea kutazama Quiz TV na Mungu atakubariki. Asante.
Amen. Thank you. Shalom. Shalom. Shalom.